Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
So kwangu alinijaribu, na nashukuru Mungu kwamba sikuanguka kwa hiyo majaribu. Naye Filipo ameulizwa swali, tutanunua wapi mikate watu hawa wakule? Filipo ameanza kupiga hesabu, sijui dinari 200, hata ikinunua mikate kila mtu hatapata hata kasehemu kadogo. So hii hesabu haiwezekani, lakini Yesu anajua kile atafanya. Nataka nitabiri kwa maisha yako ya kwamba Yesu anajua vile atafanya katika maisha yako, anajua. So wakaanza wakiongeaongea hapo, habari nyingine imeletwa. Mwanafunzi mwingine ambaye anaitwa Andrea anasema kuna kijana hapa amepatikana ako na samaki wawili na mikate 5, lakini haitoshi. Bwana asifiwe sana. Naona neno haitoshi, haitoshi. Hii ni mchezo tu kwa hao watu. Yesu akasema no problem, leta hiyo chakula. Let me tell you, Mungu anafanya kazi na kile tunampatia. Hebu niambie kama kijana angekataa, aseme mimi sipeani chakula yangu, kila mtu ajipange. Yesu angefanya muujiza. So kile tunampatia anaitumia kufanya muujiza. Na ndio nakuomba, najua kuna nyakati mambo inaweza kuwa ngumu, lakini usikuwe na tabia ya kutotoa sadaka. Jaribu sana usikose kutoa. Bwana asifiwe sana. Sio kwa sababu tunataka kuchukua pesa zenu, ni kwa sababu kile kinapeanwa kwa Yesu hicho ndio anatumia kutuhudumia nacho. Na hii kitu iliingia ndani yangu tangu zamani, hata wakati nilikuwa ninang'ang'ana kifedha sana, nilikuwa ninapenda sana kuweka sadaka kando, afadhali vitu zingine zitulie. Kijana alikubali akapeana, na wakati Yesu alipewa hakudharau, alichukua akaibariki. Sijui kama wewe unashukuru Mungu kwa kile amekupa, hata kama hakitoshi. Kwa sababu kuna choices mbili, unaweza kuidharau na hata uongee maneno mbaya, usikie Mungu hajakuwa mwema, usikie Mungu hajakupatia vingi, na ukiitumia utumie ukiwa na hasira, hiyo haitabarikiwa. Lakini ukipokea tu hata kama ni kadogo, shukuru na Mungu ataibariki. Kijana akapeana. Kitu kingine ninasoma hapa ni kwamba Mungu anaweza tumia hata watoto. Ni kwa nini hawakusema kuna mzee hapa kama mzee Njoroge? Nasema kuna mzee Njoroge hapa amekuja na mikate 5 na samaki wawili. Ule alipatikana akiwa na kitu ya kubariki kazi ya Mungu nacho, alikuwa mtoto. Unajua katika hii project kama kuna kitu nitabakia nacho katika moyo wangu ni vile Mungu alitumia watoto katika huu mjengo kwa hii kanisa letu. Sijui kama mnajua hivyo ama hamna habari kwamba watoto wamehusika sana katika hii project. Nilishangaa siku ile ingine walikuwa wageni wa heshima, sijui wangapi, sijui 20 something ama walikuwa wangapi, watoto. Na ni kama wamechochea watu wazima. Sasa this time hata watu wazima wamesema hapana, hata sisi tutakuwa wageni wa heshima. So siku hiyo Yesu akatumia hata mtoto mdogo, kile alitoa ndicho ambacho kilitumiwa. Yesu akasema watu wakae chini na akashukuru kwa ile mikate na wale samaki. Wacha nikupea hadithi nyingine ya maisha yangu ya zamani. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi Na nilikuwa nalipwa shilingi 2,000. Na hiyo pesa ilikuwa inanipea kisungumkuti kuigawa. Na nikawa nikiipokea, nilikuwa na mwajiri wangu alikuwa ananiwekeanga kwa bahasha. Nikifika mwisho wa mwezi utakuta tu amechukua bahasha, ameweka hiyo 2,000 na amesil na anaandika Joshua Muli Musila. Alafu anakuja ananiita kwa ofisi ananipea. Mwanzoni nilikuwa nikiichukua nikienda kwa nyumba, ninalalamika. Ninainua mbele za Mungu, naambia Mungu, sasa hii ni nini? Hii sasa nitafanya nini nayo? Sasa hii nitafanya hii ama nitafanya hii ama nitafanya nini? Ninalalamika kabisa. Yaani hiyo nyumba inakuwa ni malalamiko. Na nakwambia hiyo pesa ilikuwa inaisha haraka sana. Kwa sababu ni kama nimeilaani. Basi kuna wakati ilifika Mungu akaniambia, change your mind. Badilisha nia yako. Ukipokea hata kama ni kidogo, shukuru. Kuna mtu hajapata hiyo. Nimekupatia afya ukafanya kazi for 30 days ndio ukapata hiyo 2,000. Nikabadilisha mtazamo wangu. Nikipokea nilikuwa naenda kwa nyumba, ninatenga wakati. Nasema hii ni wakati wa kushukuru. Ninaambia Mungu asante. Hii pesa ni nyingi sana. Hii pesa hata inatosha mwezi mzima na inapita mwezi huo mwingine. Ninashukuru, ninashukuru, ninashukuru. Na ikifika siku ya Jumapili, ninangojea nitoe fungu la 10. Nasema hii masaa ya fungu la 10 itafika saa ngapi? Nitoe fungu langu la 10 ile Mungu amenibariki nayo. Na ninatoa. Hey, ungeniona hapa nikifurahia vile nimebarikiwa kwamba nina fungu la 10. Na kuanzia siku hiyo pesa yangu ilianza kujumlika. Vile ilikuwa inafanya kazi, I don't know. Unakuta tu kuna njia zingine Mungu anatumia, inaongezeka, inaongezeka, inaenda mpaka mwezi unaisha. Hey, nasema kumbe sikuwa najua. So usijilaani, usikasirike na ile kidogo umepata. Badala ya kuikasirikia, ibariki, shukuru Mungu. Na usikose kumtolea Mungu. Sijui nilikuwa naongea na vijana the other day, nilikuwa nawaambia kuna wakati nikiwa shule, kuna shule nimesomea hapa Bomas of Kenya, inaitwa Aviation College. So nilikuwa weekend tulikuwa tunaenda kutafuta vibarua za kulima, kupalilia maua huko kwa matajiri wa Karen, na tulikuwa tunalipwa 100 shillings. Sababu ni siku moja tu, Saturday. Sunday tuko kanisani, Monday unaingia shule. So siku ya kufanya kazi ilikuwa moja tu, Saturday. Na baada ya kazi 100 shillings. Nilikuwa na furaha. Najua nimepata tithe, nimepata sadaka. Tithe ya shilingi 100 ni ngapi? Shilingi 10. Alafu ninatoa sadaka ya shilingi 10. Sasa ule pasta wangu siku moja akalalamika akasema kuna mtu huwa anatoa fungu la 10 shilingi 10 na anaweka kwa bahasha ambayo imechapishwa na pesa zaidi ya shilingi 10. Sio kama umeelewa? Si kuna ile maandishi inachapishwa kwa hiyo bahasha. So alisema kwamba ile kazi imefanywa kwa hiyo bahasha ni zaidi ya ile pesa imewekwa ndani. Nikajua sio ni mimi. Huyo ni mimi. Nikasema sikasiriki. Sababu shetani alitaka nikasirike. Sikasiriki, nitaenda kununua bahasha zangu. Si ni bahasha tu. Bahasha ni bahasha. Nikaenda kwa duka nikanunua tule tu bahasha tudogo ya kaki. Kale kadogo tu, si tembo. Kwani inahitaji bahasha kubwa aje? Nikanunua hiyo twingi. Nikajua every time ninabarikiwa naweka hapo. Hiyo mahubiri isisikike tena. Hiyo story ishie wapi? Hapo. Mungu ni mwaminifu. Acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Ya kwamba leo fungu langu la 10 sio shilingi 10. Ni kweli ama si kweli? Mungu anasaidia tu, na sio kwa sababu nina bidii sana, sio kwa sababu ninajua Kufanya mambo sana, lakini ni neema ya Mungu. So usiwe mtu wa kupitisha tu kikapu, kupitisha tu. Ya. Usikose kumtolea Mungu. Hata wakati uko na kidogo, tafuta tu vile utacheza nayo. Cheza nayo kama wewe mpaka sadaka ipatikane hapo, kwa maana hiyo ndio Mungu atatumia kukubariki. Kijana akapeana, Yesu akaibariki na akaanza kupeana. Akipeana inaongezeka. Vile anapeana inaongezeka. Inaongezekea tu hapo katika hiyo mabadilishano. And so let me tell you, kile ambacho kinapeanwa ndicho kinaongezeka. Lakini kile ambacho umekwama nayo huwa kinapungua. It diminishes.